Mzee, habari?
Safi, mzima.
Mzima, umepokeaje matokeo haya leo?
Nimepokea vizuri kama ni matokeo ya mpira, kwa sababu kuna matokeo matatu: ushindi, kufungwa na draw. Kwa hiyo mimi nimeyapokea kama matokeo.
Tuzungumzie kwanza mchezo kwa namna ambavyo wewe umeushuhudia siku hii ya leo, ulikuwaje?
Ulikuwa mzuri na ulikuwa ukweli wa kimataifa. Haukuwa hovyo hovyo, ulikuwa wa kimataifa. Yeah, kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Kwa namna gani umeridhishwa na performance ya wachezaji wa Yanga siku hii ya leo?
Wamecheza vizuri, wamecheza vizuri, nimeona kama watajiongeza jambo fulani, kuna jambo litatokea. Kikosi kizuri. Kikosi kizuri na kinaweza kufanya chochote, kinaweza kufanya chochote.
Unahisi labda kuna eneo gani ambayo kidogo inatakiwa liboreshwe ili hata huko mbele ya safari mambo yawe mazuri kwenu?
Nadhani hiyo mambo ya kocha, kocha anajua atafanya nini, lakini na imani kabisa kocha anajua atafanya nini. Yeah. Alipokosea atapaweka sawa. Mimi na imani hiyo kazi ya kocha.
Wewe hujaona sehemu yoyote ambayo imekuwa na tatizo?
Mimi sijaona tatizo, labda zile nafasi tulizozikosa. Hilo ndio tatizo. Lakini nafasi hapana. Mimi sijaona kosa. Nimeona safi kabisa.
Katika hizo nafasi ambazo mmezikosa kosa Yanga ambazo zimewafanya siku hii ya leo kuto kuondoka na ushindi mkiwa uwanja wa nyumbani. Wapi mzee? Kwa sababu umesema kuna kosa kosa, ina maana wewe shabiki ni mchezaji wa 12.
Tumekosa magoli tu. Nafasi tulizozikosa ndio labda tatizo. Lakini kwa kikosi kimecheza vizuri, kimelinda heshima yake, timu tuliocheza nayo ilikuwa ni kubwa, wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi sijaona kosa
Mchezaji gani ambaye amekuvutia sana?
wote, kwa sababu mimi naona tangu kipa mpaka forward line wanakwenda vizuri.
Kwa matokeo haya ya leo mtakapokwenda kule Sudani, inaleta picha gani?
Hatuna pressure kwa sababu mimi naona kama walichofanya wao na sisi tutafanya huko huko. Tutafanya, inawezekana kwa sababu wao wamekuja kukaba na sisi tutaenda kufanya hivyo. Tena ni mechi nyeupe kabisa, ni mechi nyeupe. Wala haina shida. Tena tambeni Yanga, wala wekeni vifua mbele. Hii mechi yetu kabisa.
Wana Yanga waweke vifua mbele watambe.
Hakuna haja, yani tunaogopa nini? Tunaogopa nini? Hatuendi kuogopa. Sisi hawajatufunga kwetu. Tuliambiwa tutafungwa ngapi? Hawajatufunga. Wamedraw na sisi tutadraw kwao. Hivyo hivyo.
Sawa, mnasema mtadraw kwao, kwa maana bado ile hamu ama yale malengo ya wanayanga. Sababu kila ukizungumza na mwana Yanga anakwambia malengo tufike makundi, nusu finali, hata finali kabisa. Bado unaiona hiyo njia?
Yeah, naiona. Naiona kabisa. Kwa timu nilivyoiona leo, naiona kabisa njia nzuri. Sina pressure. Na hata iwe itakavyokuwa, iwe mvua haijaisha bado. Wewe mvua mkaa nyuma yangu. Nini sasa?
Shabiki yako.
Ah, sio nyuma yangu lakini. Ndio hivyo.
Mzee Yusuf kasema ukae kwa hapa.
Mimi naambia vipi mashabiki waache pressure. Mpira hauko hivyo. Kama walichofanya kwetu na sisi tutafanya hicho cha kwao.
Mpira una matokeo matatu.
Kabisa.
Kuna wanayanga ambao wanaonekana kama wamevunjika moyo hivi, ukiwaona wametoka wamekuwa ni wapole.
Hao sio watu wa mpira. Mpira una matokeo matatu, mwambie mpira una matokeo matatu.
Tunajua mpira sisi. Sisi tunajua mpira. Sisi tunajua mpira.
Win, lose, draw.
Tunajua hivyo havina shida. Na bado hatujakosa kitu.
Finish and class.
Hatujakosa kitu.
Bado safari mnayo.
Kabisa.
Ndefu.
Kabisa.
Sema short.
Mimi nikushukuru mzee.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.